Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Tanzania Kwanza, ahimiza maslahi ya nchi, amani, asema kuna maisha baada ya uchaguzi, aiagiza INEC itende haki, kalamu zitumike kuijenga nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wanawake 30 CCM kugombea majimboni, habari katika ukurasa wa 4. Kigaila, Shibuda, Kiwelu, Kiwanga kugombea ubunge Chauma, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Zeki eleza wajibu wa vyama serikali uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 3. Mashirika yapewa maagizo dira 2050, mpango wa agiza yawezeshe pato la dola trilioni 1, azindua mfumo wa uwazi. Mchechu ajivunia tija ya mageuzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika barabara bonde la Mtanana yafunguliwa, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo. Habari Leo imepambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiombewa dua na watoto wa kituo cha yatima Mburahati baada ya kuwasili ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam kushiriki kongamano la amani kuelekea uchaguzi mkuu 2025 lililoandaliwa na Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uteuzi wa ubunge CCM, chekeche la pita nao, nusu ya waliokuwa bungeni bunge la 12 wakwama kwenye mchakato wa uteuzi, waliokuwa wabunge viti maalum walivyopeleka vilio majimboni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili, nukuu ikisema kama ilivyo desturi yetu CCM, mchakato wa uteuzi unapoisha na makundi nayo yaishe na ushindani ndani ya chama nao uishe, tunarudi kuwa kitu kimoja ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na umoja. Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia aitaka INEC kutenda haki uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 6. Dr. Mpango abana vigogo ataka udhibiti wa mali za umma. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewaagiza wenye viti wa bodi, watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma nchini kudhibiti upotevu na ubadhilifu wa rasilimali za umma pamoja na kuimarisha usimamizi wa mikataba ili kuunda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 21. Chauma ilipopeleka nguvu yajipiga stop mtifuano rais Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mzigo unaosubiri Migiro Kihongosi CCM, wakati Dr. Asha Rose Migiro akiteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, huku Kenan Kihongosi akichukua nafasi ya katibu wa itikadi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku ninalo mikononi mwangu, lenyewe limeandika kilio uteuzi wa wagombea ubunge CCM, vigogo hoi, wamo waliokuwa mawaziri vigogo watatu, watoto wa mawaziri wakuu wastaafu chali waisoma namba watano Chadema wapeta. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia asisitiza taifa kudumu kwenye misingi ya wasisi, habari katika ukurasa wa 4.
Wadau uandaaji usimamizi wa bajeti kuboresha utendaji, habari katika ukurasa wa 4. Matumizi ya nishati safi ya kupikia yafikia 6%, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TanTrade yapewa mbinu ya kuongeza mauzo ya wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 4. DC washauri wananchi kuchangamkia fursa UTT AMIS, habari katika ukurasa wa 4. IPC yatangaza baa la njaa Gaza, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo, kilio kicheko CCM, walioongelewa mbio za ubunge watoa ya moyoni, wakishukuru na kulalamika waliotoka upinzani kupendelewa. Nguvu ya wanawake yatikisa mchujo majimboni. Balozi Migiro andika historia mpya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ina viongozi mbalimbali akiwemo Esther Matiko Tarime mjini, Judith Kapinga Mbinga vijijini, Esther Bulaya Bunda mjini, Bona Kamori Segerea, Anna Lupembe Nsimbo, Dr. Ashatu Kijaji Kondoa vijijini, Kunti Majala Chemba. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Samia aonya wanaotaka kuvuruga amani, habari katika ukurasa wa 3. Mshtakiwa anguka kizimbani akisomewa hukumu, habari katika ukurasa wa 3. Kivumbi cha timka majimboni, uchukuaji fomu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Dr. Mpango atoa maagizo 6 kwa taasisi za umma, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, Tanzania kwanza, ataka amani ihubiriwe maeneo yote, migongano isiyo ya lazima inapaswa kuepukwa, asema inapotokea njia sahihi zitumike kuitatua, aonye joto la uchaguzi lisivuruge amani, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yathamini mchango wa wadau wa elimu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uteuzi wa Dr. Asha Rose Migiro CCM waibua wanasiasa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Vyama 18 Zanzibar vya saini fomu kuelekea uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango atoa maagizo 6 umuhimu wa taasisi za umma, habari katika ukurasa wa pili. Wananchi watakiwa kuunga mkono Rais Samia, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ummy Mwalimu Kigwangalla wakubali uamuzi wa CCM. Ummy hasihi yaliyofanywa yaheshimiwe, sasa kazi ya kutafuta kura za rais, wabunge na madiwani. Wachambuzi waeleza uteuzi wa CCM ulivyozingatia hoja kadhaa za majimbo, makundi na tuhuma za rushwa. Minyukano ya kuvuta fomu kuwania majimbo sasa ya hamia INEC kati ya wagombea CCM wapinzani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika mashirika ya umma yatambuliwa kwa ufanisi, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia ataka kudumishwa amani, umoja ni kuelekea uchaguzi mkuu, wataka viongozi wa dini kusisitiza hilo kabla na baada ya ibada. Gazeti hili limeandika Global Education Link kuwasafirisha wanafunzi 1000 kusoma nje, habari katika ukurasa wa pili. NEMC, taasisi za umma tekelezeni sheria ya mazingira, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kipaumbele uchaguzi mkuu, aitaka INEC kutenda haki, haimiza amani, habari katika ukurasa wa pili. Vyama 18 vya saini kanuni za maadili ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. Uhusiano China Zanzibar umefungua fursa zilizonufaisha wananchi, Balozi Zhang, habari katika ukurasa wa pili. Vita ya Iran vyamfukuzisha kazi mkuu wa idara ya ujasusi Marekani, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi mgeni rasmi mkutano wa majiji duniani unaotarajiwa kuanza kesho, wajumbe 150 kushiriki, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Pacome BOYELI waachiwa msala, Dickson Job akionyesha uzi mpya wa Yanga uliozinduliwa jana jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika YAKOUB Nangu wasikilizia simu tu, akili zote zipo Cairo, Ateba sasa aibukia Iraq. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Odegaard Saka ni pressure, Habari katika ukurasa wa 18. EPL sasa hewani redioni. Habari katika ukurasa wa pili. Bora kina Fei wasingekuwa dimbani chane. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumatatu ni Newcastle dhidi ya Liverpool, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku St James. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma lenye limeandika Stars yapongezwa rekodi CHAN 2024, Yanga yaichimba mkwara Simba Sports Club, Majaliwa ataka mkazo wa soka la vijana. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Ratiba ya CHAN Jumanne Agosti 26, Madagascar dhidi ya Sudan saa 11 kamili, saa 11:30 jioni. Morocco dhidi ya Senegal ni saa 2:30 usiku. Kiungo Sudan amwagea sifa apya. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga yaanza mikakati ngao ya jamii, yasema mchezo huo utaanza kutengeneza heshima ya msimu wa 2025-2026, huku undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Simba Sports Club unyonge sasa basi, habari katika ukurasa wa 23. Bukayo Saka Odegaard pasua kichwa Arsenal, habari ni katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu leo, na gazeti hili nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.